Siku ya Jumapili ambayo tunazungumzia jana, lakini ukiangalia time yako ni saa 11 inaelekea hivi. Tulikuwa na birthday party, nazungumzia dada yetu ya rafiki yetu kipenzi chetu Official Mayasa. Bana, kuna vitu vingi sana vimehappen ndani humo, lakini vitu vingi ambavyo vinavyoendelea leo tunaenda kujua kwa nini kijiji kakiteka yeye. Alafu sio kijiji tu, kuna mpaka viongozi wa serikali kutoka kwenye nyanja tofauti tofauti. Official, mambo vipi?
Oh, mambo.
Bana, ni mara ya pili leo tunakutana kwenye kipaza cha Ommy Kidis Online TV. Bana, siku ya kwanza nilikunasa tu pap, leo ndo kama imekuwa official kama lilivyokuwa jina lako. Kwanza tukutakie happy birthday sisi kama Ommy Kidis Online TV. Tunataka kujua umetimiza na umeongeza namba ngapi?
Sasa niseme au?
Sasa mimi nimekuuliza umetimiza namba ngapi? Kwa hiyo jukumu la kusema ni juu yako.
27.
27. Hongera sana.
Asante.
Kitu ambacho tumefurahi kuona watu ambao wamejaa, lakini watu ambao wengine tunawaheshimu tukiingia kwenye maofisi zao, sawa eh? Lakini pia umeweza kuchukua kijiji, marafiki kutoka mtaani, lakini pia hata nyanja za serikali tumeona viongozi wakubwa wakubwa kutoka hapa hapa halmashauri ya Chalinze. Hichi kitu kimetokana na nini?
Kama nilivyoambia wale kwamba mimi ni mtu mkubwa sana. Kuna sehemu naweza nikakaa wewe usiwepo. Unakumbuka nishakwambia?
Nakumbuka vizuri.
Sasa hiyo imekuja kujitokeza leo tena. Umeona viongozi mbalimbali wamekuja kunisapoti mimi Official. Hivyo.
Unajua kutoa watu Sinza mpaka kuwaleta Chalinze, nikija kuangalia movement ya Sinza mpaka Chalinze, alafu watoto wa Sinza wapenda bata, alafu huku ukija kuangalia jinsi jiografia iliyopo na Sinza, umenitia mashaka. Kitu gani ambacho umewasukuma watu wa Sinza mpaka Chalinze?
Upendo. Upendo umewasukuma ya. Mimi napendwa sana na watu. Na sijakaa sana Dar es Salaam, nilikaa kama miezi miwili hivi, lakini wametokea kunipenda. Afu wamenifanyia surprise. Mimi mwenyewe sijajua. Niko saloni napigiwa simu, tuko Chalinze, sijaamini. Yaani sikuweza kuamini. Nikasema mpo Chalinze kweli? Nimeshangaa. Nikasema karibuni kwa sababu ya upendo mmekuja kunisupport rafiki yenu, mdogo wenu, kwa hiyo nawapenda sana.
Kuna kigogo mmoja akatoa kama 500, sitaki kumtaja jina, namweka pending kidogo. Tujue
Ametoa 200 bwana.
kama 200. Mimi nimehesabu vibaya basi macho yangu yana makengeza. So unajua mimi moja jumlisha moja jibu lake 11, sijuagi mbili. Kwa mimi naongeza baada ya kupunguza. Ni kitu gani ambacho umemshawishi kwamba mimi naenda kwa Mayasa, lakini pia hichi nimemwandalia Mayasa, maana kitu sio kidogo kutoa 250 na ya kutolea juu.
Upendo. Ananipenda, namsupport kwenye kazi yake, ananisupporti pia mimi kama mdogo wake. Kwa hiyo ameniheshimisha sana. Hakuna mtu ambaye aloniheshimisha kama yeye kwanzini.
Una neno gani kwa wazazi ambao leo hii wamesababisha wewe utimize miaka kadhaa? Kwa wazazi wote wawili, una neno gani la kuambia?
Nampenda mamangu sana. Alikuwepo ila kutokana na majukumu ameondoka mapema. Pia nampenda babangu japokuwa hajaja, lakini yupo Dar es Salaam, hakuweza kuja. Nawapenda sana wazazi wangu. Wao ndo wamenifanya mpaka watu wamenijua kwamba mimi ni Official, wamenijua mimi ni Mayasa. Bila wao usingenijua wala usingenioja hapa sasa hivi tulipo. Kwa hiyo nawapenda sana.
Na swali mwisho la kizushi lakini.
Ushaanza.
Mayasa, watu wengi wanatamani kujua wewe umezaliwa wapi, mkoa gani, wilaya gani, kijiji gani, kata gani, eh? Lakini pia tunatamani kujua Mayasa, wewe ni kabila gani?
Sasa mambo si ya secret jamani.
Sasa kama umeweza kusema umeongeza namba 7, sasa unashindaje kutaja hivyo vitu vingine?
Mimi nimezaliwa Tanga.
Tanga.
Nimekulia Tanga, Kisosora.
Kwa hiyo unajua?
Mambo.
Mayasa, neno la mwisho kwa
Ukija kwangu? Uniache.
mimi sitaki nije.
Usisubutu.
Sitaki nije.
Utapotea.
Sina hela.
Utapotea.
Sina hela.
Hapo saa hela una.
Sawa Mayasa, mimi nataka nikupe option ya mwisho kuwashukuru fanbase yako ambao wamekukimbilia siku ya leo, lakini pia wamekuishi watu wengi, nimeona watu wamekuvesha micheni. Alafu yule madam yuko single aliyokununulia cheni nini, amekuvesha, umependeza.
Vijitu hivi hapa.
Ameolewa.
Ameolewa. Nimekosa mtu mimi vitu vyangu.
Punguza punguza kidogo.
Sawa sawa, asante. Okay.
Huo ugomvi huo.
Mayasa, naomba nitimize ndoto. Sio shida zangu. Sio shida zangu. Mayasa akikwambia official anamaanisha. Mayasa, wewe ni mwanamke ambaye unajipambania. Kwanza tukija kusema age yako bado ni binti mdogo sana. Sawa, kuna watu wana miaka 40 hawajafika level ambazo wewe umefika kwa sasa hivi. Sawa, lakini kitu cha kushangaza na kitu cha kitofauti pale wametaja mamai kama 8 hivi. Mai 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 kama 8, yani nikipunguza namba zangu zile kuziongeza. Hivi yupi official kama jina lako?
Alikuwa
Na ingekuwa vizuri ungemtaja au inakuwaje?
hapana, siwezi kumtaja.
Unaiba.
Yaani ni ana hela sana. Hasa wanawake wa Chalinze, ukishamuonesha tu yule wa kwangu peke yangu, jamani mniachie Chalinze, wa kwangu peke yangu. Nawaomba mniachie, yule ni wa kwangu peke yangu. Siwezi kumtaja.
Uwezi. Mayasa, wewe ni mtoto wa Tanga. Tukizungumzia ukanda wa pwani, lakini sasa hivi Tanzania yetu watoto wanawekwa jando, wanafundwa nini na nini. Hivi haijawahi kutokea hata siku moja toka wewe umepata ile utu uzima, na punguza kidogo maneno makali, utu uzima wako sawa eh? Ukajua nani ni nani. Ushakutembea na mume wa mtu na akakuganda
Mpaka leo.
na ukaloweka nguo,
Mpaka leo yupo.
kwa ina maana yuko ndani
Hawezi kuchomoka kwangu.
anaoga maji ya mdalasini,
Iliki.
vichai vya vindimu ndimu fulani hivi.
Loiko
Zungumzia before, so sasa hivi. Kwa ina maana hata bebi wako akiona, ina maana hichi kitu kilitokea kabla yake, ina maana kama miaka 15 nyuma. Kipindi unatembea naye ulijua ni mume wa mtu au kipindi anatembea na wewe akawa mume wa mtu akiwa mikononi mwako? Nataka kujua hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja. Haujaelewa swali. Kipindi unatembea naye huyo mume wa mtu miaka hiyo, sawa eh? Ulikuwa unajua ni mume wa mtu ukatoka naye, au haukujua kama mume wa mtu baada ndo ukajua, au yeye alioa kipindi akiwa kwenye mikononi mwako?
alikuwa wangu, akamchukua, akarudi, na hawezi kwenda sehemu nyingine.
Rudia.
Alikuwa wangu, akamchukua, hakuweza kuvumilia, akarudi kwangu mpaka niko naye sasa hivi.
Kwa kwenye pata alikuja mwanamke eh?
Mwanamke hawezi kukanyaga nilipo mimi, maisha yake.
Ebana, nilikuwa na official Mayasa leo siku ya birthday yake. Tunazungumzia kwamba siku ama kumbukizi ya kuzaliwa kwa rafiki yetu, kipenzi chetu, mshikaji wetu, ni mchizi kichizi sana, lakini pia anatusupport kwa mengi kupitia Ommy Kids Online TV. Ebana, huyu hapo ndo Mayasa official in town, hakuna mtu mwingine yoyote, sawa eh? Yuko mmoja tu. Ebana, tembelea katika peji zetu za Instagram na Facebook, TikTok, YouTube pia. Usisahau kusubscribe, share linki, maisha mengine yaendelee. Ebane, kama una jambo lako, ebane, si tupe taarifa mapema, tunakuja popote unavyotaka wewe. Kama hapa tulikuwepo, naamini tutapata mwaliko sehemu nyingine.